Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kimabole katika kaunti ya Bungoma. Kwenye boma la mzee Morris Toto, majirani pamoja na marafiki wakimiminika katika boma la mzee Toto wakishuhudia tukio hilo la kutamausha.
Asubuhi ya leo karibu mwendo wa saa 5 na dakika 15 tumepata ripoti kutoka kwa mkasa wa kijiji ya Kimabole Town akiniarifu kisa ambacho kimeshtua kwa jamii ya eneo hili kwamba mkaaji mmoja kwa majina Morris Toto Makulo mwenye umri wa miaka 41 amempiga mtoto msichana wake Esther Nasimiyu Toto na kumuua.
Tukio hilo la baba kumwadhibu vikali mwanawe hadi kufa lilizuka baada ya baba kutofautiana na mwanawe, huku chifu wa eneo hilo Wetala akithibitisha tukio hilo la baba kumpiga mwanawe hadi kufa, huku madai yakisemekana kuwa huenda ni matokeo mabaya ya mtihani wa kidato cha nne wa mwaka uliopita.
Sababu kuu ambayo haijathibitishwa ni kwamba msichana huyo ni kama alikuwa amepotea kwa boma kidogo, na tofauti hiyo ikafanya baba yake kwa hasira akataka kumupatia adabu ambayo imeleta kifo cha huyo msichana. So kwa hivyo mimi nikiwa chifu wa eneo hili nataka kukashifu kitendo hicho kwa njia kubwa sana, kwa kuwa hiyo sio suluhu kwa mambo ambayo yanaweza kuwa katika jamii. Kwa hivyo msichana huyu amefanya mtihani mwaka uliopita 2024 na matokeo yametoka jana. Sisemi kwamba pengine matokeo ndio imekuwa ya sababu, bali ilikuwa tu tofauti kati ya mtoto na mzazi.
Mwanaume huyo kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Cheskaki, uchunguzi zaidi ukifanywa baada ya tofauti ulioshuhudiwa kati yake na mwanawe, jambo ambalo lilisababisha kupigwa hadi kufa, huku mwili wa mwanawe ukipelekwa katika chumba cha kuhifadhia mwili katika eneo bunge la Kimilili.
Mwanaume huyo ako katika Cheskaki Police Station akiwa amewekwa ndani ili kujibu mashtaka ya mauaji dhidi yake. Mwili baadaye tumechukuliwa na ukapelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Sande kule Kimilili, ambapo itakuwa kwa muda familia ikifanya matayarisho kwa ajili ya maziko ya huyu msichana.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma.